Ndugu watazamaji wa Dr. Chikalamoto wa channel ya Dr. Chikalamoto. Siku ya leo nataka niwape elimu ndugu zangu, rafiki zangu, wafuasi wa chaneli yangu ya Dr. Chikalamoto. Hii elimu ni elimu itakayokuwa inawapa manufaa, inawapa umakini katika kuishi na katika kufanya mambo yenu. Kuna mambo mengi nimewaelekeza kuhusu paka. Nimewaelekeza sana sana juu ya paka mwenye rangi nyeusi. Lakini nataka niwaeleze kwa wale mnaofuga paka wenye rangi za aina mbalimbali. Paka ni mnyama mzuri wa kufuga na anakuwa ni pambo la nyumba, anakuwa ni watu wakishamuona paka wanapata furaha watu wengi, kwa sababu wenzetu walioendelea ni mnyama ambao wanampenda sana. Lakini nachotaka kuwaelekezeni kwa sisi wa Afrika, paka ni mnyama ambaye watu wengi wanapenda kumtumia kwenye mambo yao. Sasa huyu paka ambaye ana rangi mbalimbali wanamtumiaje watu kwenye mambo yao? Huyu paka mwenye rangi za aina mbalimbali ni watu wanapenda kumtumia kwa sana sana wachawi kwa kupata taarifa. Kwa kupata nini? Taarifa. Yaani wanapokuta nyumba ina paka mwenye rangi mbalimbali, wanachotaka kumtumia yule paka ni ili wawe wanapata taarifa zako wewe kwa kupitia yule paka. Wanazipataje hizo taarifa? Takuja nikupe hii elimu kwa kina sana huko mbeleni. Kikubwa ni wewe kuendelea kunifuatilia kupata hizi elimu. Lakini kwa ujumla tu pasa uelewe, unapofuga paka wa rangi mbalimbali ni paka anayetumika kupelekea wachawi habari, yani kupeleka mawasiliano kwa wachawi kwamba huyu leo kala nyama, huyu leo amelala ndani, huyu leo hajalala ndani, huyu leo kaingiza pesa ndani, huyu leo kagombana na mke wake. Yani habari mbalimbali wanachukua wale paka wanawapelekea wachawi. Sasa wale wachawi inakuwa ni rahisi kuja kufanya mambo yao kutokana na ripoti watakazokuwa wamepelekewa ambazo walikuwa wanazihitaji. Kwa hiyo wanamuacha yule paka mwenye rangi ili awape ratiba ya vile vitu watakavyokuwa wanavihitaji kuvijua juu ya wewe muhusika. Alafu baada ya hapo watavitumia zile ripoti kuja kukuumizia wewe. Kwa hiyo nachowasihi, msishindwe, msikatai kufuga paka. Ni mfugeni paka sana wa rangi mbalimbali, ni mapaka wazuri sana, lakini kikubwa ni kinga. Kinga ambayo itafanya paka asiwe informa wa wachawi, asiwe mpelelezi wa wachawi katika maisha yako. Wasiweze kumfikia huyo paka watu wabaya wakamshawishi wakamgeuza akawa ni anatumika kwa niaba yao badala ya kutumika kwa jinsi wewe unavyohitaji akutumikie yule paka. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa siku ya leo nimewapa elimu hiyo chache ambayo itawasaidia kutambua na muwe makini katika engo ya kujikinga kila wakati. Viumbe tunavyovifuga, wanyama tunaowafuga wasije wakatumika kutudhuru sisi, kuharibu mambo yetu, kukwamisha mambo yetu, kutuharibia maisha yetu. Kwa hiyo kwa siku ya leo tuishie hapo. Cha muhimu ni kuendelea kufuatilia chaneli hii kwa kusubscribe wale wageni wapya mnaoangalia hizi chaneli, lakini kwa wale ambao tayari imesha subscribe usisahau kulike na kushare na kubonyeza hiyo kengele ili uweze ukapata elimu na ukawapa wengine wakaweza kuangalia zaidi hii elimu ninayowaletea hapa. Asanteni sana, endeleeni kwa kufuatilia na pigeni hizo namba zinazopita hapo chini ili muendelee kupata huduma kutoka kwa Dr. Chikalamoto. Asante sana.